Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen baada ya Harmonize kuelezea kwamba hataki kabisa kusikia jina lake linatajwa likiwa linawekwa chini ya Diamond Platnumz ni kwamba ni kitu ambacho Harmonize amechukizwa nacho na hataki kuona mtu yoyote akifanya hivyo.
Running forever, I'll be there.
Na sababu ya Harmonize kuzungumza hayo bwana ni kwamba ameona dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya watu ambao mara nyingi sana uaga wana claim kama vile wao ndo amemsaidia yeye kuwepo pale alipofika, lakini still Harmonize amekumbusha kwamba ameshalipa fedha nyingi ili mradi tu kutoa hiyo dhana na ameshamlipa Diamond, kwa hiyo hakuna wanachodaiana. Kwa hiyo issue ya yeye kutajwa jina lake baada ya Diamond hataki. Na hii bwana imetokea baada ya Majizo kuamua kuomba msamaha kwa, yani kuwaombea msamaha wasanii kwa wananchi au kwa mashabiki kwa namna moja au nyingine, na hapo ndipo akataja majina ya wasanii hao wawili Diamond na Harmonize, ambapo Harmonize yeye hajapendezwa na hicho kitu.
This is a long road we
Took me to Basata and he wanted me to pay and I paid 600 million shillings. That time, 600 million shillings is a lot. I'm tired of keep talking this shit, man, but I don't want to be mentioning my name under him. Oh, he doesn't deserve that shit. You understand? I ain't got no respect to him in the sense like, cause he always looking at me, he always praising
Baby, don't even let us reach tomorrow.
not anybody. And I spoke to my lawyer.
That's how I do.
So hayo yalikuwa ni malalamiko ya Harmonize kwamba hataki kusikia jina lake likitajwa likiwa linaambatanishwa na jina la Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na hiyo ni kwamba Baba Levo bwana na yeye pia amejitokeza kutia neno kuhusiana na hiyo issue. Kwa mujibu wa Baba Levo, yeye bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja ameweka post hapa akiwa ameandika kwamba mdogo wangu Kiparangoto leo nimeshuhudia maharage yakikataa ushuzi. Alafu kaka hapo emoji za kucheka, kisha akasema kwamba yule ni baba yetu bwana. Tulikuwa tupo hoi sana hapo nyuma.
Feel adventurous,
Kwa hiyo bwana, baada ya speech ambayo Harmonize ameitoa, Baba Levo amejitokeza na kueleza hayo ambayo ameyasema kwamba Diamond ni kama baba yao yeye pamoja na Harmonize. Kwa hivyo basi hakuna sababu ya kudai kuwa kumkataa au kutaka kutajwa jina lake likiwa limeambatanishwa na jina la Diamond.
curious, I am curious. I wanna see the world.
Lakini page mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na ujumbe huo wa Baba Levo. Bwana, kuna wadau hapa wamekuja wameandika. Kwa mfano hapa kuna mdau hapa amesema kwamba Harmonize bwana amejibiwa na Baba Levo. Lakini pia baada ya kujibiwa pia vile vile kwa upande wa Baba Levo naye ni kwamba naye pia bwana amepata majibu kutoka kwa Harmonize baada ya Baba Levo kusema hicho alichokisema kwamba Diamond ni baba yao yeye na Harmonize baba yao ni Diamond. Hapo zamani walikuwa na maisha magumu, Diamond ndiye aliyewatoa. Baada ya Harmonize kugoma kutajwa jina lake likiwa limeambatanishwa na la Diamond, Baba Levo alivyojibu hivyo, Harmonize naye pia amekuja kumjibu Baba Levo kwa lugha ambayo kidogo ni lugha chafu kwa namna moja au nyingine.
Need to leave in no time.
Na kama unakumbuka vizuri utakuwa unaelewa kwamba hawa wawili bwana wamekuwa na kaugomvi fulani hivi. Yaani huyu Baba Levo na Harmonize bwana walishawahi kuingia katika ugomvi mmoja mzito sana kipindi fulani hapo zamani. Walikutana huko kasino na mwisho wa siku ni kwamba Baba Levo bwana alikabwa na Harmonize kiasi kwamba akaumia shingo na akaenda hospitali.
Right away, now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kwa hiyo at the end of the day kitendo cha Baba Levo kumsema Harmonize ni kwamba Harmonize amekasirishwa na hiyo issue na amemtishia kumpiga. Yaani Harmonize bwana kwa mara nyingine tena amemtishia Baba Levo kumtandika. Kwa mujibu wa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba ukiandika makala yako kuhusu mimi sitaki with the name of, start with the name of God. Yani ukiandika makala yako kunihusu mimi anza na jina la Mungu. Ukishindwa mtaje mtu yoyote, no one made me. Akaandika hapa Levo, makalio yako marefu, unaweza ukapigika na ubunge huo huo Ulionao. Ukiniona kaa mita 100, maana mkinyamaziwa mnajisahau sana.
Embrace the pain when I'm with you.
Harmonize bwana ameandika ujumbe huo akiwa bado anasisitiza kwamba Babalevo hata alichokiandika kimemkwaza, na hivyo basi akimuona akae mita 100 kwa sababu anaweza akamtandika pamoja na ubunge ambao yuko nao, kwa sababu tunaelewa kwamba kwa sasa hivi Babalevo bwana ni mbunge wa kule Kigoma katika jimbo la Kigoma mjini. Page mbalimbali huko Instagram zimekuja kuzungumzia hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba Harmonize atishia kumpiga mbunge Babalevo, amemwambia kwamba akae mita 100. Alafu hapa chini akaandika kwamba bwana, mjadala kati ya Harmonize na mbunge wa Kigoma mjini Babalevo umechukua mwelekeo mpya baada ya kauli kali zinazodaiwa kutolewa na Harmonize mitandaoni. Hii imetokea kufuatia Babalevo kuchapisha ujumbe akimkumbusha Harmonize kuhusiana na nyakati ngumu alizozipitia hapo awali, huku akisisitiza kwamba umuhimu wa kuheshimu mchango wa Diamond Platnumz kwenye tasnia ya mziki. Baada ya chapisho hilo ni kwamba Harmonize alijibu kauli hiyo kwenye sehemu ya maoni, kisha akaendelea kupitia Insta story ambako alitoa kauli inayoonekana kama tishio la kumdhuru Babalevo, akidai kwamba anaweza akapigika tu na ubunge huo huo alionao. Sasa wadau wa siasa pamoja na burudani wanakumbusha kuwa tofauti ya maoni wanakumbusha kuwa tofauti za maoni zinapaswa kushughulikiwa kwa majadiliano ya heshima, hasa inapohusisha viongozi wa umma. Wengine wamezitaka pande zote kupunguza jazba na kurejesha mjadala wake kwenye upande wa hoja zaidi badala ya kauli zinazoweza kuchochea taharuki.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Lakini pia vile vile ni kwamba kwa sasa hakuna taarifa rasmi kuhusiana na hatua za kisheria au maelezo ya ziada kutoka kwa pande husika. Hata hivyo, pia vile vile tukio hili linaendelea kuibua maswali kuhusiana na mipaka ya mazungumzo ya mitandaoni, wajibu wa mtu maarufu na umuhimu wa kulinda amani kwenye mijadala ya hadhara. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na pia hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hili ambalo lime happen. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.